Enjoy sana na tumeshukuru Dodoma, mwitiko umekuwa mkubwa sana.
Ulikuwa unatarajia hivi?
Kwa kweli sikutarajia, lakini pia nilitarajia niliposikia tunapata support kutoka kwa mbunge wa Dodoma, nikasema basi mwitiko utakuwa mzuri, na kweli imekuwa hivyo.
Haukuja na picha kutoka Dar?
Kwa kweli Dodoma imewafunika da. Mkazuzu anaweza akakubaliana na mimi.
Watu wa Marekani mmekuja na nini kwenye package yenu kwenye Ndondo Cup? Tunaona mmeanzia Dar es Salaam, lakini bado tunaendelea na Ndondo na sasa hivi tuko Dodoma.
Katika mradi wetu wa PEPFAR kushirikiana na Wizara ya Afya, kuna mengi ambayo tumefanya kutoka miaka 20 iliyopita, sababu PEPFAR tumekuwa Tanzania kwa takriban miaka 20 sasa. Lakini kama tulivyosikia utafiti uliofanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alionyesha matokeo kwamba kuna vijana wengi sana hatujawafikia. Tukasema tunawafikiaje vijana? Tutafute sehemu ambazo kijana anapata burudani na hapo hapo asipate stress ya kwenda kwenye hospitali au facility kutafuta service, tumletee pale pale wakati anaangalia soka, hapo hapo anapata na huduma. Kwa hiyo kama leo tulijiandaa kupitia wadau wetu ambao ni EGPAF na EPIC ambao wana support Dodoma kupitia USAID, walikuwa na huduma za kupima HIV. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukapima papo kwa hapo ukapata na majibu yako, au kama upo comfortable unapewa vitendanishi, unaenda navyo nyumbani utapima na mwenza wako au mtu yeyote utakayetaka kumpatia. Vile vile tulikuwa tunagawa condoms na dawa za PrEP, na tulikuwa tunatoa elimu kwa ujumla. Chochote unachotaka kuelewa kuhusu HIV tulikuwa tunawaelimisha, huduma zetu zinapatikana wapi hapa Dodoma, mtu akitaka kitu gani anapata wapi, na huduma hizi zote tulikuwa tunatoa bure. Na ukiachana na HIV, pia kupitia mradi wa USAID kulikuwa wanatoa chanjo za uviko na saratani ya mlango wa kizazi.
Ni kwa kiasi gani mmeridhishwa na namna mwitikio wa jamii au watu wa Dodoma?
Tumeridhishwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa na matenti matatu na matenti yote muda wote kama ulikuwa unazunguka kulikuwa kumejaa watu, na mpaka sasa hivi tumeweza kutoa test takribani 75 kwa watu wamepima on spot, na vitendanishi nadhani namba tutaipata, lakini vitendanishi vimegawiwa vingi sana, na condoms ndo usiseme, tumeweza kugawa condoms takribani 1000.
Leo Ndondo Cup imezinduliwa Dodoma. Inaendelea kwa michezo mingine kwenye viwanja vingine. Mtakuwepo kwenye viwanja vyote siku zote za Ndondo hapa?
Ndiyo, kupitia wadau wetu EGPAF na EPIC tutakuwepo katika mechi zote. Kwa hiyo tunaomba vijana waendelee kuja, waliokosa leo kuna mechi kama 60 zinaendelea hapa Dodoma. Tutakuwepo kila mechi.